Linaulizwa na Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi. Mradi wa maji wa Chipingo uliopo katika jimbo la Lulindi ambao umegharimu shilingi bilioni 3.9 ni wa muda mrefu tangu mwaka 2013, lakini umekuwa hauna tija kwa kuwa hautoi maji, mabomba kupasuka mara kwa mara na mpaka sasa bado haujakabidhiwa kwa serikali. Je, serikali inatoa kauli gani juu ya mradi huo? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Maryprisca.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa jimbo la Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Chipingo upo katika jimbo la Lulindi, wilaya ya Masasi. Mradi huu ulianza kujengwa mwezi Aprili 2013 na ni miongoni mwa miradi ambayo haikukamilika kwa wakati kulingana na mkataba. Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, serikali awamu ya tano imefanya jitihada za kukamilisha mradi huu na hivi sasa mradi huo unatoa maji na upo katika hatua za majaribio ambapo vijiji 6 kati ya 8 ambavyo ni Manyuli, Chipingo, Mnavira, Chikoropora na Mnyonyo na Mkaliwala vinanufaika. Mheshimiwa Spika, vijiji viwili vya Rahaleo na Mapiri vya mradi huo bado havijaanza kupata huduma ya maji, ambapo ujenzi wa mtandao wa maji kwa ajili ya vijiji hivyo unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Machi 2021. Aidha, kuhusu swala la upasukaji wa mabomba katika kipande cha bomba kuu chenye urefu wa kilomita 1.2, serikali inaendelea kusimamia maboresho yanayofanywa na mkandarasi kipindi hiki cha majaribio ya mradi ili wananchi waweze kupata huduma ya maji kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi umefikia 90%.
Mheshimiwa mbunge wa Lulindi, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nayo maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Serikali imekuwa ikipoteza pesa nyingi sana hasa kwenye miradi na miradi ya maji ikiwapo, hasa huu mradi wa Chipingo. Hii imetokea mara nyingi kutokana na watendaji ambao sio waaminifu wakishirikiana na wakandarasi kuihujumu taifa kwa kutotimiza majukumu yao ya mikataba yao. Je, serikali ina tamko gani kuhusiana na hili? Pili, sina shaka na utendaji wa wizara hii. Mheshimiwa Aweso pamoja na timu yako mnachapa kazi sana, lakini wale watendaji wenu kule kule wanawaangusha. Je, Mheshimiwa Waziri au Naibu Waziri, unakubali kuambatana na mimi kwenda kule kuangalia hali halisi, mkajiridhisha, kisha mkatatua changamoto hii kwa umakini kabisa?
Waheshimiwa, mnataka kuambatana na mawaziri, inabidi mniletee majina yenu wote ili nipange ratiba kadri inavyofaa kwa kumshirikisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Maryprisca Mahundi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge Isa Mchungahela kutoka jimbo la Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara kwa sasa hivi tumekuwa tukifanya jitihada za kuona kwamba watendaji wanaendana na kasi ya hitaji la wizara yetu, kwa sababu madeni yote na miradi ambayo imekuwa ya muda mrefu awamu hii tunaelekea kuikamilisha. Hivyo nipende kumtoa hofu Mheshimiwa mbunge kwa hawa watendaji ambao wanakiuka maadili yao ya kazi na kuweza kuwa wahujumu katika shughuli zao, tayari tunawashughulikia na tayari tuna mkeka mpya wa wahandisi ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao kadiri ambavyo tunahitaji watuvushe kiwizara.
Lakini kuhusiana na swala la kuambatana, Mheshimiwa mbunge, ondoa hofu. Hiyo ndio moja ya majukumu yangu na kuhakikishia baada ya kukamilisha ziara yangu kwenye maeneo mengine, basi na hata huko Masasi pia nitakuja na nitajitahidi kufika kwenye majimbo yote kuona swala la maji linakwenda kupata mwarobaini.